Nini hiyo by the way inanuka hivyo?
Wewe, hebu wewe,
Hii ni bagi yangu na hii yako.
Hebu tuone hizo earphones zinakaa aje.
So wache nitoe.
hebu shika hii asitoroke.
Hebu achilia, achilia.
Mm. Eh?
Achilia.
Eh?
Achilia, chukua bag, chukua bag.
We. Mm?
Achilia, achilia.
Wacha, nitakuua.
Achilia.
Mm? Nitakuua. He.
Acha, eish, usishike, usishike. Achana nayo.
He. He. Hey. He. Imefika hapa.
Kuna wakati mamaka alienda nyumbani kwetu, kuna madharau yenye alipea mamangu. Sasa mamangu aliona vile mamaka anampea madharau, eri
Amuue.
ammalize.
Sasa.
Excuse? Dakika moja. Ni aje?
Hapo hapo.
Unakaa familia, sijui nishai kuona wapi.
Ah, labda niambie.
Unakaa familia, unaitwa Omondi?
Sorry. Unadhani umenifananisha.
Ah,
Umenifananisha mimi naitwa Ken.
Ken.
Yeah.
Oh, Ken. Sijui tushaipatana. Ushaikuwa kwa maandamano yoyote ya Nairobi?
Hapana, ndugu yangu hapo unanifananisha.
Eh, okay.
Bado. Eh.
Anyway, it was just a prank. Mimi hata mimi mwenyewe sikujui kusema ukweli.
Haina noma bro.
Hata mimi sikujui.
Hey.
Mimi naitwa Thompson na nilikuwa huku natembea huku nikiangalia at least watu wanisaidie kwa kitu hapa hivi.
Kama gani?
Mimi ni content creator. Nafanya kwa kampuni ambayo inaitwa Pasta Show.
Oh, nyinyi ndio emergency.
Sisi ndio majenzi.
Ah. Lakini unajua sasa sisi ni wazazi.
So, ndi kweli.
Mm.
Hata ndio maana unaona nimetafuta tu nikaona hao wazazi ndio watanisaidia.
Aha.
So, nafanya kwa kampuni ambayo inaitwa Pasta Show.
Pasta Show.
Pasta Show.
Oh.
Ushaisikia jina kama hiyo?
Yes, muskia. Unajua nilikuwa nasikia kwa mtu anaitwa Churchill, lakini Pasta Show nimeona tu kwa mtandao.
Aha. Aha.
Nishawaiona.
Ushaiona.
Eh, nishaiona.
So tuko hapa hivi, tulikuwa tunaomba subscribers.
Eh.
So sasa hivi tuko 205,000 subscribers but tuko road to 300,000 subscribers.
Eh.
So kama mnaweza kubali tu, at least mnipatie subscription, nitafurahia.
Eh.
Mtakuwa mmenisaidia.
Ah, unajua tulikuwa napeleka huyu bibi yangu, nilikuwa nimemwaga kokoto hapa hivi kwa site, napeleka bibi yangu aende angalie pale inafaa kujengwa.
Yeah. Aha. Aha. Okay.
Juu najua kuna plot yangu ingika mbali na matanga ambayo nimekuwa nayo, kuna plot zangu mbili hapa nataka ijengwe.
Aha. Okay.
So nilikuwa nataka akuja aone, at least unajua kufamilia mnafaa kufanya vitu na mama akiwa anajua, ndio kitu kifanyika at least anakuwa anaelewa.
Aha. Aha. Ni ukweli. Ni ukweli. Naona mnaongea vizuri. At least unajua bado ile kamera tuko nayo sisi, tuko na hiyo kamera.
Mm.
Si nimwambia hii hapa.
Kamera gani? We.
Si unaona nimwambia mimi ni content creator.
Kwa sasa
Na hawezi record.
Hata i record haiko on, haiko on, yeah, haiko on.
haiko on. Unajua na mambo yenu ni ya agency.
Haiko on. So
Umejua tunaweza ongea hivi na mna record.
hatu record, haiko on.
Oh.
So the moment yenye mtanipea ruhusa ni record, ndio sasa tutaanza kurecord.
Eh. Oh, haina shida.
Yeah.
Unajua si ni wazazi na hata si tuko na watoto.
Exactly.
Mtoto akikuomba nafasi unafaa kumpea.
Ndio hiyo. Si tumesimama tu pale tutoke kwa barabara.
Eh.
Juu nasikia at least unajua nyinyi mko na mawaidha. Venye umesema wewe ni bibi yako, ninyi ni wazazi.
Eh.
Mnaweza tupatia mawaidha sisi kama Gen Z. Unajua ndoa mingi za Gen Z huwa hazidumu.
Eh.
Mnaweza tupatia mawaidha, mtuambie what's up, mbona idumu, yenyu mnafanya aje? Kuja tu hapa hivi.
Nakusikiza.
Sijui kama before Soma TV, before tuendelee, si ningekujua jina.
Eh. Eh. Oh, majina mimi ndio Kenneth Otieno Kwanya.
Kenneth. Kenneth Otieno Kwanya.
Kwanya.
Okay.
Yes, Kwanya ni baba yangu.
Oh, Kwanya.
Mm. Sasa angekuwa babu yako sasa.
Okay.
Eh.
According to my language, unajua ukisema kwanya ni kumaanisha kuokota.
Eh. Ah, ah.
Uh-huh.
Kuna unajua sisi Wajaluo kila jina ina maana yake.
Uh-huh. Okay.
Sasa unapata kuna mtoto amezaliwa usiku, huyu ataitwa Otieno.
Uh-huh. Otieno.
Na kuna mtoto amezaliwa tu usiku lakini karibu asubuhi ataitwa Oduor.
Oduor. Yeah. I know that.
Ya, sasa unajua kila kitu wazee ndio walipanga hiyo na sisi tutawafuata tu.
Yes. Ni ukweli.
Eh.
Najua mnaongea vizuri. So mngeniruhusu tu tuchukue nafasi tu record. At least Hii mawaidha mnapeana. Unajua pia tuko na kazawadi hapa, by the way sijawaambia. Tuko na kazawadi ambaye nimetumwa. Umesikia tuko na channel ambaye inaitwa Pasta Show. Watu wa Pasta Show wamenituma na pesa zawadi fulani hapa, nikuje nitafute loyal couples. Nikipata loyal couples kwa street, niwapatie 30,000. On top of that 30,000, in case nipate that couple is loyal na hajapeleka mahari, wametoa ng'ombe 6, tuwapatie ng'ombe 6 mupeleke kama mahari. Yeah, so ni kitu ambaye ni kitu legit. So kama mtaniruhusu mnipe nafasi tuongee, lakini najua venye unajenga plot, najua mahari ni kitu umemalizana nayo.
Hiyo nilishamalizana nayo.
Yeah.
Huyu mama, usijue saa hii unajua marriage yetu tuko na karibu 12 years.
12 years.
Yeah, so 12 years unajua huwezi kuwa umekaa na mtoto wenyewe hiyo muda yote na haujajua kwao, hujajua mandugu zake.
Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli. Yeah.
Unajua sasa huyu ni mimi, mimi ni yeye.
Yeah.
Yeah.
Umenipea ruhusa at least to record.
Yeah, sasa hebu uliza mama.
Sasa kitu yenye naweza uliza, hiyo 30 ni really ama ni uongo?
Ni kitu tunapeana hapa hapa. Unaona venye ashapeleka mahari kwenu. Nyumbani si mko na nyumba?
Tuko na nyumba.
Mko na stima nyumbani?
Mastima iko.
Iko.
Yeah.
Na hii hapa yenye unataka kutengeneza ndio inaanza.
Hii hapa sasa hii ni ujenzi ambayo inaanza. Yeah.
Ni ya kurent, ni rental ama ni yenyu ya kuishi?
Hapana, hii tunataka tuweke at least nini watoto wapate kitu ambao unajua saa hii unapata familia mingi sana.
Yenyu ya kukaa.
Unasomesha mtoto but uelekezi huyu mtoto na masomo yake vile inafaa.
Yeah. Yeah. Kweli.
So mtoto nafaa akimaliza masomo naye anapata pali pa kujishikilia, ndio ile masomo yake iweze ku nini, kunawiri ya kitu kama hiyo.
Kuna wiri. Yeah.
Najua Kiswahili, hii Kiswahili ni kukuja, ilikuja tulipata huku.
Yeah. Najua Luopi na Kiswahili inakuanga kama maji na mafuta.
Ni kweli. Ni kweli.
Hata ni kujaribu unajaribu.
Ni kujaribu.
So
Ni mambo ya town town ya Gen Z.
ndio hiyo. Mama umeturuhusu hiyo 30,000 ni cash.
Kama inawezekana tunaweza pata hiyo 30, naweza ambia Ken mfanye vile mnataka.
Yes. Yeah. Mama amekubali, anataka tu ruhusa yako.
Mimi mama akishakubali, akishakaribisha wageni, mimi pia sinanga maneno.
Okay. Bro, anza kurekodi hiyo kitu, amekubali, washakubali. Ni sawa sawa. So si tuambie jina, acha niende niashe kamera. Ndio ukituambiaga shikilia tu hii ni mic.
Oh, sawa.
Usiogope, acha ni ukituambia.
Ndio cha kuua.
Pole pole, tuko sawa. Naitwa Okwanya. Pole sana mama. Najua nimewaeka lakini nimeomba msamaha.
Yes. Mr. Engineer. Nimefika hapo kwa site. Yeah. Usichelewe kidogo, unajua niko na mama watoto, sichelewe sana. Haraka haraka. Walishaweka material, naona imeishaingia. Sawa sawa. Asante. Sawa. Okay, unasemaje kijana?
Yeah, so tusha mambo iko sawa, so tuko live.
Mamu ulituambia jina lako kweli?
Bado.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Linet Adhiambo Otieno. Otieno ni babangu.
Okay.
Nilichukua idina ya babangu, sijachukua na yake.
Oho. Sasa hiyo Kwanya utumii kwa nini? Kwa nini atumi? Na, according to Luos, I know the moment I get married, that lady must take my name.
No, iko hivi.
Kuja tu hapa, simama tu hapa hivi.
Okay, iko hivi.
Yeah.
Kitu ya kwanza naomba kukurekebisha.
Okay.
Yes. Hivi mimi inaitwa Kenneth Otieno Kwanya.
Kwanya.
Jina Kwanya inaapia Kwa baba yangu.
Kwa babu yako. Exactly.
Yes, si kwa babu yangu, kwa baba yangu.
Exactly.
Jina ya huyu first akichukua ID, ID alichukua kwao.
Aha.
Which means jina yake ingeapia either kama ni single nini mzazi mmoja, ingeapia kama mama yake ama baba yake, si yangu.
Aha. Aha. Aha.
So the moment atachange hiyo ID, akichange ID yake ndio anaweza change na jina yangu.
Aha. Aha. Okay.
Hata ukiangalia katiba ya Kenya inasema hivyo.
Okay.
Yeah, so yeye ako right na mimi pia niko right.
Oh. Okay.
Yeah.
Judith, umesema Judith, Linet, miaka ngapi kwa hii ndoa yenu?
Linet. Tuko na almost 30, almost 30 hapo.
Uko umesema 30?
Ilikuwa tumekaa, yani yeye ni nini anaiweka mbele, lakini ni 12 years.
Okay. Sasa yeye anaisongesha ndio muonekane wazee.
Unajua yeye kila wakati namwambianga bado nywele nyeupe haijatoka. So tupeleke tu pole pole.
Ama nione ifinya ndio muonekane Gen Zs.
Hapana. Hata ukiona vile tuko sawa.
Muonekane young. Okay.
Na Mungu pia alitupea aita ambayo iko sawa.
Hujazeeka.
Yeah.
Tunapelekana hivi polepole na hii mambo ya jinsi mdogo mdogo.
Okay. Challenge gani unaweza sema ni hii ndoa yangu 12 years naweza kaa hivi niseme kuna changamoto nimepitia hii na hii, lakini usijali, hizo ni changamoto za ndoa. Ni gani umepitia yenye unaweza ambia hata mtoto wako, mtoto wangu kwa ndoa iko hivi na hivi, ukiona hivi usitoroke, ndio hiyo ni ndoa. Ni gani hiyo unaweza sema?
Kijana yangu, hiyo swali umeniuliza ni swali tungekaa chini ndio tuongelee.
Yeah. Okay.
Mambo ya ndoa ni mambo, ndoa ni safari refu sana.
Ni ukweli.
Na ndoa haitaki mchezo, kitu ya kwanza. Haitaki mchezo. Kitu ya pili, ndoa inataka uaminifu.
Ukisema mchezo unamaanisha nini?
Mchezo ni ile unaenda unachukua msichana wenyewe, unapiga naye karata ya chips haraka haraka, wakati unasahau after hii chips kuna kushiba. Nadhani nikiongea na hiyo unaelewa naongea nini. Ukishampea chips akule ashibe, unajua atasikia kwenda msalani. Unaona? Msalani kuna kuanga na matokeo hapo msalani ambayo ndio sasa unaona ni mtu jinsi kama wewe. Unaona? Sasa unafaa kujua mtu akishaenda choo, akishatoa hiyo matokeo, anafaa kujua kugharamia hiyo matokeo yake.
Okay.
Na matokeo kuko na kukula, kuvaa na kulala, ambao ni vitu zote unafaa kujua kama mwenye kupeana chips na soda.
Okay.
Ndio ilifanya huyu mtu akashiba.
Akashiba. Yeah.
Yes. So ukishajua hizo maneno na huo maneno lazima ujitolee. Sasa uache hii mambo yenyewe ya ujinsi. Sasa ujitolee uweze kukabiliana na hiyo maneno. Ukimaliza utapata sasa utaitwa baba nani, na watakuamini juu ya kile unaonyesha ya kuwa ulifanya.
Okay.
Lakini ukiwa wewe ni wa kupeana chips na soda, mtu anashiba, anakwenda akikuuliza msalani iko wapi, hakuna choo ulichimba. Sasa hapo ndio kuna shida.
Niko na shida. Okay.
Yes.
Ma'am, kwa hizo miaka 12 ni nini unaweza sema? Unajua watu wengi huwa wanaona ndoa wengine huwa wakiona ndoa wanatoroka. Wanasema hawezi taka mambo ya ndoa. Wanasema ili wakuwe single mothers. Nini unaweza waambia? Advice gani unaweza wapatia?
Mi naweza sema hapa kwa ndoa inakuanga mteremko, unapanda na unashuka.
Sasa inataka kama uko na mzee wako, mnatulia kwa nyumba, hata kama kuna makelele, mnakaa chini, mnatengeneza. Na watoto pia wenye wako kwa nyumba wanaona mama na baba hawana makelele. Juu mkipiga kelele, watoto pia watatoka kupiga kelele nje. Wataenda kusema mama na baba walikuwa wanapigana kwa nyumba. Sasa ndio watoto wanachukua vile unafanya hapa kwa nyumba, watoto wanatoka nayo nje. Hapo naweza sema wenye wako kwa ndoa, mkae na mabwana zetu pamoja.
Okay.
Mulinde watoto, watoto waone vile mnawalinda. Siku moja tena mtoto mwingine atawatoa nje.
Na kuna kitu nasikia kinuka, sijui ni nini, sijui ni hapa malituk tumesimama ama ni nini, lakini haina tatizo. Sijui kama uisikii. Nasikia sijui ni harufu ya nini, lakini
Maybe unaona hizi mabarabara saa zingine pia
Songa tu hivi, songa ukaribia mic.
unaweza pata gari iligonga kitu ikaanguka huko.
Maybe.
Unaona pia huko hiyo shamba vile iko.
Maybe.
Sasa unaweza pata kitu kama hiyo.
Okay.
Juu mimi naona vile tuko naye, naona tu tuko sawa.
Okay. Saa hii huyu bibi yako mmekaa naye miaka 12 kwa ndoa, si ni ukweli? Ushaishuku anaweza kuwa anaenda nje ya ndoa kwa hizo miaka 12?
Ndugu yangu.
Unajua, baada nikwambie ukweli, unajua wengi tunalea watoto ambaye sio wetu. Anayejua baba mtoto ni mama tu. Uko na uhakika hawa watoto unalea na hiyo miaka yote umekaa ni wako ama ni wa baba mwingine?
Ndugu yangu. Lakini maswali yako ni mzito.
Hizo ndo unaonanga tunauliza, hizo ndo tunapeana 30,000.
Hiyo maswali yako ni mzito.
Yeah.
At least tungepata kanafasi tukae chini ndio tufikirie hii maneno juu ndio fikirie maneno kama hiyo, na tumepatana kwa tukipitana kwa barabara. Ndugu yangu, hiyo swali yako ni mzito.
Okay.
Juu mi nadhani ama mi nafikiria hii miaka tumekaa na bibi yangu, si kitu kama haiwezi toka. Haiwezi toka.
Haiwezi.
Haiwezi toka.
Okay.
Hii hata Mungu sidhani kama anaweza kubali kitu kama hiyo.
Okay.
Haiwezi toka.
No, what about umpate anaenda nje ya ndoa, unaweza fanya nini?
Haiwezi. Kwa hii miaka tuko,
Hiyo miaka yenye mmefika.
hii miaka tumefika na hii miaka niko nayo na ile miaka ako nayo, juu nakumbuka mimi nikioa bibi yangu.
Okay.
Nilioa huyu bibi yangu nilimuoa akiwa mdogo sana. Alikuwa na miaka 19.
Okay.
Mimi wakati hiyo nilikuwa 23. Yes, I was 23 at that time.
Okay.
But kitu kama hiyo yani si kama sahii miaka ambayo tuko nayo si kama sahii,
Ndio tunataka kujua.
unaona?
Anakaa unasikia hata wanasema unakaa kucheat. Unakaa kwenda nje ya ndoa.
Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, sura inaweza onyesha we ni mwizi, but tabia we si mwizi.
Unasikia wamesema unakaa kwenda nje ya ndoa. Okay. Okay.
Ya, hiyo nakuthibitishia. Na hiyo ni ukweli. So ile kitu moja ambayo iko, sisi tuseme vile ndoa yetu iko na hata vile tulikuwa tunaomba Mungu, tuseme mambo yakitokea mabaya, na kuna mambo ishatokea mabaya mingi sana. Kuwa na matanga ya baba yangu, ya babangu alikufa last month, nimemzika.
Oh, babako amekufa.
Mamangu pia hata saa hii ambao unaona nimekuja kwa site, but mama yangu ako mochari kwa sasa.
Oh, pole pole pole.
Ya ambao hata hii ni lazima ukiwa mwanaume lazima ujitolee ufanye kazi ya kitu kama hiyo, but najua very soon tutaenda kumpumzisha ya juu kulingana na ni utaratibu ya unajua mimi si kijana moja peke yangu, tuko na watoto wengi na kuna arrangement ambayo imefanyika.
Okay.
So kitu kama hiyo ya mambo ya bibi kucheat ama bwana kucheat ni vitu ambayo ikipatikana vitu lazima muhandle seriously. Juu mtu kama mimi saa hii siwezi danganyana.
Yeah.
Huyu mtoto mwingine Ako na ndio anamaliza ako form 3 sahii.
Okay.
Ule anamfuata sasa ndio ako form 1, ndio alijoin.
Okay. Okay.
Sasa hii 4 4 inaisha hii.
Okay.
So watu kuna watoto wakubwa, hatuwezi make hiyo mistake kama hiyo.
Okay.
So lazima tuangalie the way tuta handle hiyo issue.
In short, unaamini bibi yako.
Yeah, mimi namwamini sana.
Ushaishuku bwanako?
Mimi pande yangu siwezi mshuku juu naona kama tumependana, tuko pamoja, labda akinificha, lakini mi sioni, tuko tu sawa.
Okay. Mnaaminiana. So kuna kitu si wao tunafanya ambaye ni kitu ya muhimu by the way, na ndio inafanyanga tunapeana hizi 30,000 na ni pesa ambaye hakuna story, ni pesa tunamalizana hapa hapa. Mnaelewana?
Nakufuata vizuri.
Tunafanyanga kitu moja, ni tuchukue simu yako tupitie, tuchukue ya mama tupitie, tukishaangalia tuone hakuna mtu anaenda nje ya ndoa, tunapatia 30,000.
Yeah.
Lakini in case tuchukue simu tupate wewe uko sawa, lakini mama anaenda nje ya ndoa, ama mama ako sawa lakini unaenda nje ya ndoa, hiyo pesa ni X. Juu hapo hakuna mwaminifu, hatupeani. Lakini tukipata nyinyi wote mko sawa, tunapeana hela. I hope mmeelewa kabisa.
Kijana, niko na shida moja.
Nisema shida.
Tumepatana kwa barabara hapa.
Okay.
Hii simu yangu nimenunua juzi. Takuamini aje nayo?
Hata kamera ndiyo hii. Mimi si unaona mali niko hapa, siwezi toroka hapa. Nikijaribu kutoroka unaona venye mama amekaa ready. Anaweza nipiga vile.
Huyo ni mwanamke. Huyo ni mama yako huyo.
Wewe venye unaona venye uko hapa hivi, siwezi kimbia kukushinda. Najua.
Unajua kuchoka pia sasa tumechoka.
Lakini hata kama kuchoka iko, hata kuchoka iko, naona venye mwili yako iko fit, siwezi kimbia kukushinda.
Miaka imeenda.
Mimi hata mbio sijuangi.
Sawa, wacha.
Siwezi kimbia.
Hadis. Mano to ywawa. Koro watim nang'o? Wabo miye simu go koso watim nang'o?
Ang' nwamiye koso ang' nwatim nang'o? An be an gi doubt.
Koro
Chunya tek. Anyalo miye to onyalo ringo go.
Siwezi kimbia.
mondo wa save time, we watim ane kaka odwaro. Sema ni nyathi maber donge? Sawa.
Nitolee tu password. Wow. Mam, saidia yako. Nitolee password.
Hii na password.
Oh, yeye ina password. Oh, ina password. Acha nianze na mzee. Unajua mzee ndio tunamshuku sana. Tunaona kama ni yeye anaweza kimbia nje ya ndoa na tuhela tudogo. Mtu anajenga ploti, huo ni mtu ako na tuhela hela.
Hiyo ni kulingana na vile Mwenyezi Mungu amepanga, si mtu kukua naye.
Okay.
Unajikuta tu imepatikana kidogo, unaona upange watoto.
Okay.
Jua hujui saa ile unaweza toka hapa.
Hiyo ni ukweli.
Saa zile Mungu anaweza kukuchukua.
Wanasema sisi ni wasafiri.
Sisi ni wasafiri.
Excuse. Ai, na mbona sioni chat mingi hapa? Kwani una deleting messages? Oh, chat.
Mimi huwa kuchat hiyo ni emergency. Kuchat mimi ya simu yangu ni ya kupokea na message ya kama hii mambo yangu ya kazi, kitu kama hiyo. Lakini mambo ya kuingia kwa hizo unapata mwingine umemwongelesha hivi, maybe umekosea tu leta moja, anasema ni matusi.
Okay.
So mimi kuchat huwezi nipata na hapo.
Unaona mama? Sasa kuna kitu tunafanyanga, acha tuweke anti delete. Ndio tuone kama in case ulifuta kitu, inajileta. Ni sawa sawa?
Sawa.
Niweke hii anti delete. Hii simu naona haina messages, iko na messages 3. Hebu weka anti delete tuone.
Niweke anti delete code 3. Najua hao ni vijana wako.
Hao ni vijana wetu hao.
Hebu tusongeni mbele. Nasikia harufu fulani inanuka hapa vibaya. I think hapa tutakuwa sawa.
Songa songa hivi, songa hivi.
Hapa tutakuwa sawa. Nasikia kaharufu fulani kananuka vibaya hapa. Nyamsikia harufu.
Nasikia harufu lakini mimi na doubt, unajua hii ni barabara. So unaweza pata hizi magari zinapita pita na hizi mapikipiki. Unaweza pata imekanyaga kitu na hiyo kitu maybe ikajifuruta kuenda huko. Lakini naisikia.
Alicia, Alicia ni nani? Not Alicia, Patricia.
Huyu ni sistangu.
Sister yako. Unamjua?
Huyo ni huyo sasa huyo ndo nilimjua kabla nijue huyu. Huyu nilichukua kwake.
Oh, sasa huyo ndiye alifanya ukapata huyu.
Nikaupata huyu.
Oh.
Hata nadhani namba yake ni inaanza na 22 0722. Oh, ni huyo.
Inaisha na 59.
Kwani ni nini mbaya?
Kuna kitu unaweza penda kuambia mzee wako saa hii kuhusu wewe na sister yako?
Sister yangu tunakuanga tu marafiki, kama ako na shida anaweza niambia, mi pia kama niko na shida ingine tunaweza solve tuongee, na maneno tu ya nyumbani tu.
Okay. Okay.
Kwani kuna shida?
Unajua message ambayo inasema, kuna message ambayo imetumwa hapa, ilitumwa last, aha, hii ilikuwa mwezi wa, ilitumwa March
Maji
date 4 ambayo inasema ushamaliza kazi ya kwanza, bado ushamaliza first job, umebakisha another two, one down, two to go. Unajua message kama hiyo?
Message kama hiyo. Message kama hiyo mamangu ndiye alinitumia kutoka home.
Na mako. Na ina mbona inakuja kwa nini ya sister yako? Ni alitumia simu ya sister yako?
Alitumia simu ya sister yangu.
Kuna kitu unaweza taka kuambia mzee? Ongea ukweli.
Sina kitu ya kumwambia.
we kijana, unajua sikia.
Kuja tu hapa hivi. Unajua mimi napendanga. Sipendangi.
Wacha tulia, tulia.
Kuja, kuja. Sitaki ikuwe ati ni oh kijana unaharibu ndoa yangu. Oh.
Tulia, tulia.
Kuja, kuja, kuja hapa.
Tulia, tulia, tulia.
Simama tu hapo dakika moja.
We nini?
Si unajua kusoma. Mimi sitaki ati nikuwe like ni propaganda. Nataka tusome na wewe. Ndio hii.
Kwanza ngoja kwanza. We unatoka wapi?
Mimi ni Mkenya.
Wachana na mambo ya Mkenya, hata sisi, hata mimi ni Mkenya. Lakini unajua kuna mambo ingine ambayo inakuwa serious.
Ndio hii ndio nataka nikusomee.
Moja chini, one down, two to go ni kumaanisha nini?
1 1 1 to go, 2 to go. Ndio hii. Ndio hii. Ndio pia mimi nataka nijue inamaanisha nini. Alimsalimia. Hello sis, I hope.
Hey,
Ndio hii, soma tu.
kuja hapa.
Ngoja tu, ngoja tusome. Ngoja tusome. Unajua hujaona message. Hello sis, I hope leo umeamka poa. Mam alikuwa anataka kukuongelesha. Amekutafuta kuanzia jana na ushiki simu.
Huyu akamwambia, ni vile jana nilikuwa busy.
Jana.
Hii ni date 3 March, sawa? Jana ni vile nilikuwa busy na nilifeel nimechoka nikalala. That's why sikuwa nimeshika simu. Aya, Caesar akamwambia, so by the way, congratulations for the work you done. At least tumeona mmoja amelala, so umeanza kuwa serious. Ume take long sana kufanya hiyo kazi rahisi yenye ulikuwa umepewa. Akamwambia, we, lakini si rahisi. Imagine kama si hizi advice za madhe, mimi hii kazi hii kitu singewezana. Juu sometimes miwa huwa na feel guilty hadi na jishuku, naona ni kama huyu mzee naona kama huyu atanijua. Akamwambia hawezi kushuku, we bora kila wakati ukienda tembea na hiyo mayai ulipatiwa uwekangi kwa bag, utakuwa unamkanganya kila mahali, hata mkiwa kwa nyumba make sure hiyo bag iko karibu na wewe. Hiyo mayai ni ya kinguvu yake tu. Akamwambia we, lakini naona by the way inanisaidia. Unaona? Haya, hii ni juzi, hii ni juzi. Unaona, hii ni juzi, ni mwezi wa 5, date 4. Is it date 4? Date 5. Hey, sis, sikujua unaweza fanya hivyo mbio mbio. Yaani juzi tu ndio umelalisha babake, leo pia mamake ashalala. Basi naona plan yetu inafua dafu. Tunaona tukimaliza hiyo familia yote. Huyo na hizo mali, najua the moment itakubakia familia yetu haitabaki bure. Akamwambia ya hii kazi naona imeanza kuwa rahisi na nimeanza kupata cheer. This is cheer, si ndio?
Ya, chir ni chir ni ile ujasiri.
Or chira. Ujasiri, si ndio? Haya. I think sasa huyu ni mamake alikuwa anamuongelesha juu hapa ameongea Kijaluo.
Ya, nasikia.
Akimwambia nyathina aneno kiri itimo tich maber to kendo aneno
Kirwako chir.
kirwako chir mana ang'isi. Dhi adhiya mbele to ibiro yudo pokni maber. Ing'eyo ni wanie joma hini wanie joma
Wan joma riek.
wanie joma riek.
Koro sasa sisi mimi ndo mjinga. Ana ni ng'ama fuo.
Mtoto wake akajibu, yes ma'am, na nakushukuru sana, lakini ma'am, jua tumebakisha tu mzee mmoja tu, so nitafanya aje alale pia yeye? Akamwambia hiyo yake ni rahisi already, hiyo mayai nilikupea wewe, tembea na utakuwa unamzungusha akili na hata wai jua anything. Hata wai jua anything, na the moment ataanza kugundua mpige nayo, ukimpiga nayo kwa kifua atalala hapo papo, mambo yake itaishia hapo hapo. Wewe unajua ni sister yake anaongea. Mambo yake itaishia hapo hapo. Akamwambia sawa sawa, acha tutaongea baadaye, tupange historia ya matanga. Kwani mamako amekufa lini?
Mamangu sahii ndio ako na, sahii ndio ako na, alikufa nini?
Jizi.
Alikufa mwezi wa 4, alikufa mwezi wa 4 tarehe 29. Ya, sasa hii tuko mwezi wa 5. Juu sasa niliomba nafasi kidogo juu watoto walikuwa na rudi mashule.
Yeah.
So lazima kwanza ningemalize, niliomba nafasi kidogo.
Is this possible? Na hii mayai ni mayai gani wanaongelelea?
Sasa hiyo mayai ndio mimi nashindwa ni mayai gani?
Hii ni story gani mnaongelelea hapa?
Hiyo.
Hebu nikuulize, mayai ni mayai gani? Juu hebu angalia hii, unaona hii?
Na hapa kunanuka.
Unaona hii message? Na hata mimi nasikia harufu. Unaona hii message? Na wawili wameanguka. Mmoja, huyu mmoja atapigwa na mayai ni nani?
Hakuna.
Hakuna. Na ndio hii message. Hii ni namba ya sister yako. Na hii ni hii mama yako hii, mimi sijaona sister yako akiniandikia nini.
Wewe unaangalia vitu za message.
Hii simu ni ya nani?
Hiyo simu ni yangu.
Hii simu ni ya nani?
Hiyo simu ni yangu.
Simu ni yako. Tulinunua kwa Safaricom, si ni kweli? Mimi na wewe. Na inakujaje message kama inapatikana kwa simu?
Sasa vitu za kwetu kwa nini unafuatilia?
Na si tujafuatilia vitu za kwenyu, tumeuliza tu hizi message.
Koro apenjo maber. Koru dong' e korwa.
Sijakataa.
Korwa e koru. To wae ni ang'o gik ma kamagi timore?
Sasa hiyo si tutatengeneza tukienda kwa nyumba.
Tutatengeneza tutengeneze wapi?
Si tukienda kwa nyumba.
Tutatengeneza tutengeneze wapi? Eh?
Tukienda kwa nyumba.
Tukienda kwa nyumba kutengeneza, tutengeneze wapi?
Si tunatengeneza hiyo maneno ya message.
Yaani umekuwa muuaji. Bibi yangu amekuwa muuaji.
Mimi sijaua mtu. Mimi sijaua mtu.
Na hii message iko hapa, baba yangu
Mimi sijaua mtu.
Ngoja, ni wewe uliua baba yake.
ilikuwa mwezi wa 3. Baba yangu mwezi wa 3 ameenda.
Mimi sikuwa babake.
Mwisho wa mwezi wa 4 ndio hii mama yangu.
Na hii one one down two to go ni gani?
Eh? Bas, mayai ambayo inapigwa kwa kifua ambayo akijua ukweli ni nani? Eh? Na hapa kuna nuka. Nasikia harufu.
Nilianza kuambia hapa kuna nuka kitambo.
Kuna nasikia harufu. Hebu acha hizi magari ipite, eh? Alafu nini tupekepeke tupekopekue hapa tujue
Nini inaendelea?
nini inaendelea.
Hakuna.
Hebu niambie nini inaendelea.
Hakuna.
Niambie nini inaendelea. Nakuambia hutaamini macho yako sahi.
Hizo
Eh? Hizi vitu yote nafanya. Hebu angalia hii site imesimama.
maneno zenye unaangalia kwa simu, hizo vitu ni za uongo.
Na yani mimi
Ndio nauliza hii message.
kwa hivyo hii message ni ya uongo.
Nataka tu tuongee ukweli mama. Haya, naona hapo umeambiwa ati hiyo mayai yenye tulikupatia tembeanga nayo kila mahali.
Hii message ni ya uongo. Eh? We kama si barabara hapa na watu wanapita, nakwambia sahi ungekuwa umekutana na huyo mama yangu haraka sana.
Basi suwache basi nikuambie na upole.
Sema. Ongea haraka.
Basi hizo message before niende nyumbani, mamangu ndiye alinitumia message na simu ya sister yangu, akaniambia vile naweza fanya ndio mamako akufe na babako.
Kwa hivyo ni ukweli.
Suwache kwanza nikuambie, wacha kwanza nikuambie.
Acha ongee. Acha ongee.
Eh?
Sasa aliniambia juu mamako,
Hii si kitu ya kunielezea.
suwache nikuambie, sina kuambia na upole.
Ni miaka ngapi tumekaa hiyo miaka yote?
Wacha tu nikuelezee na polepole. Juu mimi sitaki vita, sitaki vita.
Hata hakuna cha pole. Wewe kama ni mzazi wako ningeweka chini.
Sitaki vita.
Eh? Ungeniambia mimi najigamba na hii mali yangu.
Si mimi naongea kwa upole, sitaki vita.
Eh? Hata inafaa kijana yangu akuje.
Wanasema usimame hivi ndio wakuone.
Unaona?
Sitaki vita. Sasa wacha tu niseme na upole. Juu mamangu aliniambia juu mamaka alimdharau, alimpea madharau.
Alimdharau aje? Kidogo tu, kidogo tu, acha ongee.
Juu suwache niongee. Juu
We kijana, we unaniambia nisiongee. Wewe unajua maana ya kuweka baba yako chini?
Najua unasikia.
Eh?
sijakata.
Eh?
Si unaona kuna wakati mamaka alienda nyumbani kwetu, kuna madharau yenye alipea mamangu. Sasa mamangu aliona vile mamaka anampea madharau, eri
Amuue.
ammalize.
Sasa nikuulize, eh? Kumaliza. Unadhani mimi ndio nitaheshimu mama yako? Kutoka saa hii kwanza. Hiyo si mambo ya marriage kuisha. Yaani nikuulize kwa sasa.
Ni umebeba kwa hiyo bag.
Eh? Hebu kwa kijana, hebu angalia.
Kumbe ni hiyo bag inanuka.
Hebu angalia,
Na nashindwa ni nini inanuka.
Hii ni charge, hii ni kina earphone.
asinipige na hiyo ya nini?
Hii earphone inanuka hivyo, hebu.
Hebu angalia kijana.
Hii ni earphone ya simu.
Hii huyu.
Hebu angalia.
Eh?
Hiyo kitu inanuka vibaya.
Atanipiga naye huyu. Atanipiga naye, hebu angalia. Hebu saidia hapo.
Hiyo kitu inanuka vibaya.
Hebu we.
Ni nini hiyo?
Pekua chini.
Hii ni earphone,
Leta hii.
hii ni earphone.
Leta hii. We.
Sasa unang'ang'ana bagi yangu.
Wewe.
Ni nini hiyo by the way inanuka hivyo?
Wewe. Hebu wewe.
Hii ni bagi yangu na earphone.
Hebu tuone hizo earphones zinakaa aje.
Si wache nitoe.
Hebu shika hii asitoroke.
Hebu achilia, achilia.
Eh?
Achilia.
Eh?
Achilia, chukua bag, chukua hiyo bag.
We.
Achilia, achilia.
Wacha, nitakuua.
Achilia.
Nitakuua.
Acha usishike, usishike.
He.
Achana naye.
He. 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 Hey. He. Imefika hapa. Mayai ni ya nini?
Hii mayai nilinunua.
Eh? Eh?
Nilinunua.
Ati ulinunua mayai moja inanuka.
Nilinunua hii mayai. Hii hainuki, hii mayai nilinunua nikuje
Eh? We kijana.
Kumbe ni hii kitu inanuka hivyo.
Eh?
Hii mayai nimenunua sahi kwa duka.
Eh?
Nikuje niende nipike watoto.
Na mbona inanuka hivyo?
Mayai inanuka. Mtoto watoto kuna wangapi? Watakula mayai moja.
Hii ndo mayai nimeona ikiongelelewa kwa simu.
Eh?
Hmm?
Eh?
Ni
Eh? Huyu.
Nguluka, mbona unataka kumaliza hii familia?
Eh? Kwa nini?
Hadi bwana wako.
Kwa nini?
Sa hii
Sasa hii mayai ilikuwa ya kazi gani? Ongea tu ukweli.
Eh?
Hii mayai nilipewa juu nikuje nikumalize shamba ibaki yangu na ya familia yetu nyumbani.
So ulikuwa umepewa mayai uue bwanako. So shamba itabaki aje yenyu na familia? Ukitaka kujua venye wewe ni mjinga.
Sitabaki tu niuze nigawie wa familia yetu pesa.
Na wacha nikuulize.
Aje.
Wacha nikuulize ndio ujue wewe ni mjinga. Urithi huwa inafuata watoto, si mama yao.
Hata sijui tunaongea story mingi. Hii kitu by the way inanuka vibaya.
We, hebu kata hiyo kitu.
Direct, hebu cut hiyo video. Hii kitu inanuka vibaya.
Eh?